Zanguni, swali inakuja, ndugu zako, dadako, kakako, mdogo wako, shangazi yako, hao watu wako karibu, unasubiri mpe zakatul fitri au zakatul mali, hiyo sio sahihi. Kwa nini? Zakatul fitri, zakatul mali utampa mtu ambaye wewe mbali na wewe kwa mwaka mara mara moja, lakini watu wako karibu utamba zakatul fitri, zakatul mali, sio sahihi, sio sahihi. Nataka wewe mpe katika mali yako kawaida, simeelewa vizuri? Maanake unamkumbuka kwa mwaka mara mara moja, sio sahihi. Nitakiwe mpe wewe kutoka kwako, usiangalie time, kama na uwezo msaidie. Simeelewa vizuri? Zakatul fitr, zakatul mali utampa mtu mbali na wewe ambaye kila mwaka mara moja utampa. Vile vile wazazi wako huwezi kwamba zakatul fitr wala zakatul mali. Mtoto wako, babako, mamako, mke wako, hao grupu nne zakatul fitr usimpe wala zakatul mali usimpe. Kwa nini? Hao nafaka yao au kusimamia kwao uko juu yako lazim. Lakini shangazi, mama mdogo, babako, baba mdogo, mjomba, unaweza kwamba zakatul mali, zakatul fitri haina shida. Lakini ulama wanasema kukumbuka kwa mara moja kwa mwaka sio sahihi. Alafu ulama wanasema zakatul mali ni uchafu katika mali yako, Allah anasafisha. Umeelewa vizuri? Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Mungu anaambia ewe Mtume Muhammad, muamrishe Waislamu atoe zakaa katika mali yao. Hii zakaa mali yao inasafisha nafsi yao na inataharisha mali yao. Sasa hii mchafu ya mali, msimbe hao ndugu zako karibu, mpe hela yako ya halali. Sijui umeelewa Kiswahili yangu? Umeelewa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ahlul Bait wa Sharif haitaki kula zaka. Yuko amekuja hadithi. Mtume anasema inna ali Muhammad la tahillu lana sadaqa. Mimi Mtume Muhammad na familia yangu, mtoto Fatima, Hassan wa Hussein na wengine wa Sharifu, Mtume anasema sisi sadaka kwetu ni haram. Kwa nini? Mtume anasema uchafu wa mali ya watu sasa tuli. Lakini walikuwa wanakula ghanima. Ghanima sio Kiswahili inaitwa nini, lakini tafsiri yake baada ya kupigana jeshi wa Waislamu na jeshi wa kafiri, ile mali mmemteka Waislamu kwa kafiri inaitwa ghanima. Ghanima wanayofungwa hata kama hajashiriki mtu alibeti katika vita, lazima apate fungo yake. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa lillahi khumsuhu war-rasul wa lidhil qurba. Muhimu kifupi, jawabu, watoto wako, watu wako karibu, usimpe zakatul fitr, zakatul mali. Zakatul fitr toa sehemu wewe unaishi, lakini wao mpe kabla Ramadhani kila siku, kama na shida mpe, usikate, utapata thawabu. Sadaka kwa sadaka yako kwa ndugu zako karibu ina thawabu mbili. Ile unaunganisha ndugu ambaye Mungu anasema Suratul Rahim fil hal, lakini zakatul fitr taka umpelekee kwa sharti hii, tunakupa ruhusa mtumie hapo watu wa kijijini. Sijui umeelewa vizuri? Lakini kama unayo uwezo useme watu wako zakatul fitr wala zakatul mali, mpe katika hela yako kawaida. Wallahu a'lam. Naam.